Tafutie majawabu, wala tusisubiri viongozi wakuu wakubwa wanaofika ili waweze kuyaona mabango. Niliona baadhi ya mabango kutoka Temeke. Na bahati nzuri Stahili Meya yale yalikuwa nadhani tumepiga picha, na kabla hujaondoka waambie viongozi wa wale wa wananchi wakukabidhi, nendeni mkae kikao ili tutatue moja baada ya lingine. Watumishi wote wa umma, agizo la pili, watumishi wote wa umma mnao wajibu wa kuwatumikia wananchi, hivyo kila mmoja wetu atimize wajibu wake. Msiwape wananchi majibu ya kuwakatisha tamaa. Tumieni weledi wenu kuwafafanulia ili wajue haki zao na misingi yao ya kisheria. Kumbukeni kuwa utumishi wa umma ni utumishi wa wananchi. Tena niseme vizuri ili Ndugulile nielewe. Namaanisha utumishi wa umma ni utumishi wa Watanzania. Maanake niliposema wananchi nikadhania nakumbusha tarehe zingine sasa. Namaanisha watumishi wa umma ni watumishi wa Watanzania,
Nimenyanyua.
ni watumishi wa wananchi. Watendaji wa vituo vya kutolea huduma za afya ya wilaya ya Kigamboni, hakikisheni akina mama wajawazito wanapofika katika vituo vyenu hawapati usumbufu. Hakuna sababu ya malalamiko yeyote katika serikali ya Kigamboni, ili hali serikali ya Kigamboni imeshafanya kazi kubwa sana. Wapeni huduma bila kuchelewa. Itasikitisha sana kama rais wetu anakesha, tutapata fedha ya kituo cha afya, tutapata fedha ya zahanati, kituo kizuri kabisa, alafu akaongeza mishahara kwa watumishi wa umma, na kila wakati anawaongezea madaraja, anawajali, alafu sisi tukashindwa kuwajali watu wake ambao wamemwamini yeye na wanampenda yeye na yeye anawapenda. Kwa hiyo tuwapatie huduma bila kuchelewesha. Na hii sina maana ya kuwasimanga wakuu wa wilaya zingine. Wakuu wa wilaya igeni huu mfano. Kitu kizuri ukikiiga sio vibaya wala sio dhambi. Sio dhambi. Na wala msijali kimo na umri wake mkuu wa wilaya wako. Ninyi igeni mambo mazuri anayofanya. Msiwe kama mzee mmoja kule tunasifiwaga kule kijijini. Alikuwa anachunga haya ng'ombe kadhaa akadana. Yeye akawa anafanya kumswaga ng'ombe ile. Sasa ng'ombe akiwa kumswaga yake mtoto wake ile inakuwa vita. Anapambana naye, anapambana naye. Anaona anataka kumtoa kwa mwanangu vipi bwana? Mtoto hawezi bado hajaanza kuamka unamswaga. Kwa wale waliozaliwa kwenye vijiji vya ufugaji wanajua, anageuka anakuwa mbogo hasi. Yaani anakuwa mnyama mwingine. Ukimgusa unamuondoa kwa mwanae anakuwa mnyama mwingine kabisa. Vita. Yaani baadaye katoto kadogo akamwambia baba, wala usimswage wala usipigane naye. Wewe beba katoto tu atakufuata. Alipobeba katoto kaona mama anasherehekea vita imeisha. Ila akasema mtoto mdogo hivi ananishindaje mimi? Wanasemaga akafanya kitu cha kihee, lakini basi mimi simalizie. Ninachosisitiza, igeni mambo mazuri kama haya aliyoyafanya mkuu wa wilaya. Ndugu zangu, vitu vingine si vya kulaumu serikali kuu. Tuambizane ukweli tu. Hivi ni kweli manesi walioko kwenye zahanati ni Watanzania, madaktari walioko kwenye vituo vya afya ni Watanzania, na wanalipwa kwa kodi ni Watanzania. Hivi kweli tunataka kusema ili wafanye huduma bora ya kuwahudumia wananchi wetu na lugha nzuri, ni lazima rais awepo kila kituo?
Hapana.
Lazima makamu wa rais awepo kila kituo?
Hapana.
Lazima waziri mkuu awepo kila kituo?
Hapana.
Lazima naibu waziri mkuu awepo kila kituo?
Hapana.
Waziri wa afya awepo kila kituo? Ndio tufanye hizi shughuli?
Hapana kabisa.
Hata ibada tunazofanyaga tunafanya za nini? Kwa hiyo kila mmoja kwenye eneo lake atimize wajibu wake.
Atimiza wajibu wake, atimiza wajibu wake. Tukishafanya hivyo, tutakwenda vizuri na wananchi wetu watafurahia kazi nzuri mama anayofanya, kujitoa kwake. Mama anakesha kwa ajili ya Watanzania
Sana.
Na mimi nimewahi kushuhudia hata kipindi cha ibada mama anafuturu kwa maji, muda wa kufuturu umeshafika, lakini inabidi ahudhurie kikao kinatafuta fedha kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Huo ni upendo na ni commitment ya kiwango cha juu sana ya kuwapenda Watanzania. Ni jambo la msingi sana, tuzingatie hili. Na sisi.
Moja. Makofi mengi sana kwao. Naomba wote tuweze kumshangilia mgeni rasmi. Basi ninaomba tuweze kupata picha pamoja. Ababarishe wilaya ya Kigamboni, wakina mama hoi hai, wakina mama hoi hai, Mwigulu safi, bodaboda Mwigulu safi. Punga mikono yote kwa mgeni rasmi siku leo. Kigamboni hoye! Wana Kigamboni wote naomba tunyoshe mikono juu, ishara ya kumshukuru ndugu mgeni rasmi kuweza kufika mahali hapa, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, tunashukuru sana uwepo wako kuwa hapa, umefanyika baraka kwa Kigamboni, wana Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Hii imekuwa alama kubwa sana katika siku hii ya leo. Wajasiriamali, bodaboda, kina mama na watu.